Kwa mara nyingine, wapenzi wa Bahari ya Kiswahili, karibuni tuweze kuchanganua dhana ya kiimbo. Swali ni je, kiimbo ni nini? Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti tunapotamka maneno mbalimbali. Katika hali ya kawaida, katika mazungumzo, kutangamana, wakati mwingi sauti huwa inapanda na vile vile huwa inashuka. Kuna dhima mbalimbali za kiimbo katika lugha ya Kiswahili. Moja ni kuweza kubaini tungo kuwa ya taarifa. Mfano katika sentensi, mama amekuja. Dhima ya pili ni kubainisha tungo kuwa ya swali. Hiyo hiyo sentensi tuseme mama amekuja, mwishoni mwa ile sentensi tutaweza kutia alama ya kuuliza. Tatu ni hisia au mshangao. Mama amekuja, tutie alama ya hisi. Kisha nne ni kuonyesha amri, naambiwa kachezeni, kapikeni. Mwisho kabisa ni kuonyesha tungo kuwa ya rai au ombi. Kwa mfano utasema naomba nisaidie na kalamu, naomba unipishe na kadhalika. Kwa hivyo kimuktasari ni kwamba kiimbo huweza kubainisha tungo kuwa ya taarifa, kuwa ya swali, kuwa ya mshangao, kuwa ya rai au kuwa ya amri. Asanteni sana.